Straight kwa neno ndio tuokoe muda. Nina mambo mawili ambayo yataingiana kwa pamoja. Ningetaka kuongea kuhusu jinsi ya kuinteract na malaika, sababu imebebana na maswali mengi ambayo tulikuwa nayo. Amen. Praise God. So wewe utaweka ile topic utaweka, lakini unaweza ita maagizo ya malaika, unaweza ita jinsi ya kutembea na malaika. Lakini tukifika katikati, ule ujumbe ambao ningetaka kuongea zaidi ni jinsi ya kukaribisha malaika. Jinsi ya kukaribisha malaika. Nisomee Exodus chapter 23 verse 20. Exodus chapter 23 verse 20. Okay, tuko pamoja?
Amen.
Soma verse 20 mpaka verse 23.
Amen. Nasema, tazameni,
See,
mimi namtuma malaika watangulie safarini
I am sending an angel ahead of you
ili awalinde na kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia.
to guard you along the way and to bring you to the place I have prepared.
Msikilizeni na kutii atakachosema.
Pay attention to him and listen to what he says. I want the entire church to repeat this verse 21. It's very important. Ndio tuweze kuelewa ujumbe wa leo.
Yes.
This is very important. Ambia mwenzako, pay attention to him and listen to what he says.
Pay attention to him and listen to what he says.
Kiswahili inasema 21.
Msikilizeni na kutii atakachosema.
Nani asikilizwe? Nani asikilizwe?
Emily.
Msikilizeni na mtii atakachowaambia.
Yes.
Ndio nini?
Wala msimuasi,
Wala msimuasi,
kwani hata wasamehe uasi wenu.
kwani hata wasamehe uasi wenu.
Uasi wenu. Maana nimemtuma kwa jina langu.
Maana nimemtuma kwa jina langu. Alafu kizungu itasema for my name is in him. Sasa niliwaambia kile kimefanya tukalie huu ujumbe wa malaika chini tutake kujua sana, ni kwa sababu tumekuja kuelewa nafasi ya malaika kwa maisha ya Mkristo. Malaika ndiyo Mungu hutumia kushughulikia watakatifu. Neno linasema katika Waibrania, linasema ya kwamba na malaika ni watumishi wa kuwashughulikia ama kuwatumikia wanaorithi wokovu. Tukasoma hata Yesu mwenyewe katika Mathayo, wakati alimaliza kujaribiwa mara tatu na shetani, hata yeye mwenyewe alihitaji malaika waje wamshughulikie. Akiwa Gethsemane ule usiku ambao alikuwa anaelekea kwenda kushikwa na kusulubiwa, neno linasema na malaika wakaja kumhudumia na kumtia nguvu. Angels came to encourage him. Yo, wakati ambapo mtumishi wa Mungu Elijah alikuwa amevunjika moyo sana, akiona kama huduma yake imefika mwisho, neno linasema akiwa amelala chini ya mti, malaika akaja akamwamsha, kisha akawa amempikia mkate na akampatia maji, akamwambia Elijah, amka ule na unywe kwa sababu safari ni ndefu. Praise the living God. Unanielewa?
Ndio.
Neno linasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 62, tazameni nimewaweka walinzi, ikimaanisha malaika, katika kuta zenu, hawatalala usiku na mchana. Praise God. Enyi mukumbushao, msiache kuwakumbusha, kwa sababu nimewatuma. Are we together? Neno la Mungu linasema katika Zaburi 91 mstari wa 7, 8, 9, hapo inasema na wale wamemfanya Mungu kuwa kimbilio lao, yeye huamurisha malaika kwa sababu yao. Sasa hapa tumesoma ni Mungu anaongea na Musa, anamwambia hii safari ambayo ninataka uende ya kukomboa wana wa Israeli na kuwapeleka kwa nchi ambayo niliahidi mababa zao. Hii safari ya uijui, hii safari ya uiwezi, inabidi nikupatie malaika ambaye atakulinda katika njia, atakupeleka juu anajua direction, na atakufikisha, atakupigania kwa sababu kuna maadui. Praise the living God.
Amen.
Are we together?
Yes.
Sasa Kuna mambo ambayo ningetaka unote. If you can underline that kwa Biblia yako ni vizuri. Ya kwanza anamwambia, I'm giving you an angel to go ahead of you. Why? Because you don't know the way. Hata kama Mungu ametuita na ametuitia baraka, hatujui ziko wapi. Mungu anaweza kuahidi kazi kwa madhabahu, lakini wewe haujui iko wapi. Unaweza lala usiku, malaika wa Mungu akutokea akwambie nimetumwa na nitakupatia ndoa, lakini wewe haujui nani atakuoa ama utaoa nani. Huyo malaika ni yeye anajua njia. Ndio maana Mungu akamwambia mtumishi wake Musa, na kupatia malaika ambaye atakuongoza katika njia, kwa sababu yeye ndiye anajua njia. Tell your neighbor, hata kama Mungu amekuahidi, unahitaji malaika wa kwenda mbele yako, ni yeye anajua njia.
Ni yeye anajua njia.
Hii ndio maana kama kanisa tunasoma leo kuhusu malaika, ndio tusije tukapitwa na msaada kwa sababu hatukujua tumetumiwa malaika wa kutusaidia. Are we together? So number one, the angel is supposed to go ahead of us. Why? Sababu kuna njia hatujui. Number two, to guard you along the way. Ni hiyo tu scripture ya Exodus 23:20 ndio tunararua rarua kidogo ieleweke. To guard you along the way. Ukisikia kukulinda katika njia ni kwa sababu kuna maadui wa destiny, maadui wa kule unaenda. Mpendwa, leo Mungu hata akikuahidi kazi, ujue kuna maadui ambao hawataki itimie. Mungu akikuahidi utumishi, haimaanishi juu Mungu ameniambia pastor nitakuinua, haimaanishi juu ni Mungu amesema sitakutana na upingamizi. The moment Mungu ameniahidi, shetani atainuka kufanya hilo jambo either likawie ama likose kutimia. Na ndio maana licha ya Mungu kuambia Ibrahimu kwamba atawatoa Misri baada ya miaka 400, ilifanya walikaa pale 430 years. Yes, it is the will of God. Lakini kuna Wahiti, kuna Wayebusi. Hiyo nchi ambayo Mungu anaahidi ilikuwa na wale wameikalia. Geukia mwenzako amwambie, hata kama Mungu amekuahidi,
Hata kama Mungu amekuahidi,
kuna wale hawataki ifanyike.
kuna wale hawataki ifanyike.
Abigail, Mungu kuna kile amekuahidi, lakini immediately amekuahidi, shetani ameinua wa kufanya isifanyike. So ni lazima unapopokea ahadi ya Mungu, lazima utafute malaika wa kukufikisha, wa kukulinda katika njia, sababu shetani atachallenge hilo jambo.
Amen. Amen.
Are you getting me?
Yes.
Lazima utafute malaika wa madhabahu wa kutembea na wewe, kwa sababu kuahidiwa ni jambo moja, lakini kutimiziwa ni kitu tofauti sana. Mungu anaamua kujibu Danieli, Daniel chapter 10, lakini wakati Gabrieli anakuja kujibu, siku ya kwanza anapokuja kujibu, anashikwa katika vita vya rohoni siku 21, inabidi Mikaeli atumwe kumsaidia kupigana. Majibu ambayo ilifaa kufika tarehe 1 inakuja kufika tarehe 21.
Yes.
Why? Kulikuwa na kizuizi, kulikuwa na kuzuiliwa.
Yes. Yes.
Lakini ninatangaza kwa hii madhabahu, kutoka leo na kuendelea, kuna malaika ameasainiwa Jesus Winner Rongai kuhakikisha hakuna kukwama tena.
Yes. Yes. Amen.
Hiyo gharama imelipwa.
Amen.
Hiyo gharama, ambia mwenzako hiyo gharama imelipwa.
Hiyo gharama imelipwa.
Mwambie hata kama wewe hujui, hiyo gharama imelipwa.
Hata kama hiyo gharama imelipwa.
Ilibidi Danieli alipe gharama. Na hapa ndipo mambo ya dhabihu, mambo ya kufunga, hapa ndipo yanaingilia. Wengine wanasema Yesu alimaliza kila kitu msalabani, kwa hivyo tukae tungoje. Huyo huyo Yesu alisema pray without ceasing, ombeni bila kukoma.
Yes.
Akasema since the time of John the Baptist until now. Why the time of John the Baptist? Sababu huo ndio wakati ufalme wa Mungu ulianza hapa duniani. Sijui kama umeshika.
Yes.
Yesu wakati John alianza kuhubiri, alianza kutangaza repent for the kingdom of God is at hand. Huo ufalme umekuja. Kwa hivyo kutoka wakati ufalme ulianza hapa duniani, the kingdom of God suffereth violence.
Yes. Violet.
Only the violent take it by force.
Amen.
Usikae hapa ukisema Mungu aliniahidi itafanyika.
Lazima ujue kung'ang'ana na malaika wako mpaka itimie.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu ifanyike, lakini lazima ujue kuna maadui, unahitaji malaika wa kukulinda katika njia.
Amen.
Mungu anaambia Musa, ndio nimewaahidi Canaan, lakini kutoka hapa kwenda Canaan kuna watu wanaitwa Wahiti, kuna watu wanaitwa Wayebusi, kuna watu wa maombi chafu, kuna watu wa wivu, kuna wachawi wa kijiji, kuna dada yako ameishi kushindana na wewe nyumbani, kuna uganga ya babu yenu kwenu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kwa hivyo hata kama nimekuahidi utaenda ng'ambo, hata kama nimekuahidi utakuwa mtumishi mkubwa, lazima ujue hii mambo iko kwako, iko kwa njia. Unahitaji malaika ambaye atatembea na wewe akikulinda katika hii njia. Otherwise unaweza malizwa na umebeba ahadi. Sijui kunyamaza kwako inakuingia. Tell your neighbor, hata kama umeahidiwa.
Hata kama umeahidiwa, watu wa wivu ni wengi.
Watu wa wivu ni wengi. Mwambie hata hapa kanisani ni wengi.
Hata hapa kanisani ni wengi.
Mwambie hata inawezekana ni wewe ama ni mimi.
Hata inawezekana ni wewe ama ni mimi.
Mbona hutaki kusema ni mimi? Anamwambia ndio, nimekuahidi apostle, utafika Canaan, lakini kuna mtu anaitwa Balaam, wewe haumjui, ni nabii wa kulipwa.
Yes. Ndio. Yes.
Huwa analipwa ndiye akuje kuwekea watu vikwazo kwa anga zao.
Yes.
Kuna watu hapa mliekewa vikwazo kwa anga, lakini malaika wa madhabahu leo anavunja vikwazo, anavunja vikwazo.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Tunapatiwa malaika wa kutulinda katika njia.
Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kuna malaika wa kulinda katika njia.
Amen.
Ndio Mungu akamwambia, kwanza huyo malaika ni wa kwenda mbele yako, kumaanisha hujui njia ni anajua.
Ndio.
Tu ni wa kukulinda, sababu Wamisri watakufuata, Wahiti wako mbele, Wayebusi wako mbele.
Oh yes. Ndio. Yes.
Yule ameweka duka kando yako ameendea uganga, utatoboa aje?
Ndio.
Unahitaji zaidi ya kuahidiwa kwa madhabahu, unahitaji malaika wa kwenda na wewe akitimiza.
Yes. Amen.
Umenielewa?
Amen.
Number 3, akamwambia to bring you to the place. Huh? To bring you. Akasema, see, I am sending an angel ahead of you. 1, to guard you along the way. 2, to bring you to the place I have prepared. Praise the living God. To guard you along the way, to bring you to the place I have prepared. Sasa kuna mahali unafaa kufika na haupajui. Nani ananielewa? Kuna mahali Mungu anataka ufike lakini wewe hupajui. Vijana, kuna msichana mzuri ambaye Mungu anataka uoe lakini wewe haumjui. Sema amen ya Yesu. Haleluya. Kuna mahali unafaa kwenda upate kazi lakini wewe hujui. Kuna mahali baraka zako ziko. Hapo ndipo ukifika maisha yako itatulia, lakini haupajui. Utaishi kuambia Mungu nipeleke. Mungu naye anasema nimewapea malaika awapeleke. Nimewapea malaika awapeleke. Hata wakati Musa aliambia Mungu usipoenda nasi hatutoki hapa, Mungu bado hakubadilisha, alimwambia uwepo wangu utaenda na nyinyi. Uwepo wa Mungu ni malaika wa Mungu. Kuna malaika anaitwa the angel of his presence. Sasa wakati ambapo Mungu amekuahidi jambo, ni yeye anajua. Chairman, kuna malaika anajua ile gari unafaa kuwa nayo next, lakini wewe hujui.
Yes. Amen. Amen.
Saa hii anajua mahali iko.
Amen.
Anakuja anakuonyesha kwa maono, lakini ukiamka asubuhi hauna. Tembea na huyo malaika vizuri, anajua.
Amen.
Kuna Mungu anajua na ametuma malaika anajua.
Amen. Yes. Yes.
Wengine mumekuwa mkiota ukiongea na mama mzungu ako Amerika, wewe unauliza nitaenda aje na sina mtu Amerika. Huyo malaika anajua huyo mzungu utaenda kwake Kentucky, anajua kule utaenda kwake kunaitwa aje Minnesota.
Eh.
Hiyo jina ukicheza nayo iko karibu na kusota, sasa lazima uitaje vizuri. Anajua kule utaenda, anajua. Geukia mwenzako mwambie malaika wa madhabahu anajua ni wapi.
Malaika wa madhabahu anajua ni wapi.
Kaa na yeye vizuri, atakupeleka hapo.
Kaa na yeye vizuri, atakupeleka hapo.
Anajua.
Amen.
Musa hakuwa anajua Canaan ni wapi. Hata wale walizunguka mlima miaka mingi sana, mwishowe huyu malaika ni yeye aliwaambia. Akawaambia mumezunguka sana, pindukeni muende hivi. Wakipinduka kumbe ni hapo next. Wakati niliuliza Mungu mke wangu ni nani, nilishtuka. Tunapitanaga bila salamu. Chwa.
Chwa, kauliza, aya ni huyu? Ni yeye. Nikienda kumuuliza ananiambia ulikuwa wapi? Nimeishi kungojea, niliambiwa miaka 2.5 imepita, nimeishi kungojea. Na yeye si kiherehere. Ukiona mwanamke anauliza kijana, huyo hiyo kiherehere ako nayo itakusumbua huko mbele. Usitageukia mwenzako mwambie usiulize mwanaume. Hiyo ni njaa mbaya. Mwambie hiyo ni njaa mbaya. Mwambie hiyo ni njaa mbaya. Ni ulafi. Ngojea uulizwe. Usisahau kile nasema. Kuna mahali unafaa kufika, lakini wewe haupajui. Ndio Mungu akamwambia, nakupea malaika mwenye atakupeleka. Why? Anajua ni wapi.
Ndio.
Alafu akasema atakufikisha. Kwa hivyo malaika amepatiwa assignment, hakuna kutoka hapo.
Amen. Yes.
Na huyu malaika hakuwahi toka, hakuna kurudi mbinguni, hakuwahi toka.
Hapana.
Juu alikuwa mchana akiwa wingu, usiku akiwa mnara wa moto.
Yes. Ndio.
Miaka yote walikaa jangwani. Huyo malaika alitoka ile siku yenye waliingia. Kuna kitu nataka ujifundishe hapa.
Aha.
Ile siku walikanyagisha miguu yao kwa nchi ya ahadi, ndio mana iliacha kutiririka. Huyu malaika ni yeye alikuwa anawapea mana. Ni yeye alikuwa anawalisha, ni yeye alikuwa anawalinda, ni yeye alikuwa wakati ambapo maadui walikuja sana, ni yeye alirudi nyuma akawa katikati yao na maadui zao.
Yes. Yeah.
Wapendwa, kile mumekosa kwa maisha ni malaika wa kwenda mbele yako, malaika mwenye anajua kule unaenda, malaika wa kukupigania, malaika wa kukufikisha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na huyo ndio tumepewa kwa madhabahu.
Yes. Amen.
Wachana na kugaragara mingi.
Ndio.
Kile unahitaji ni huyo malaika ambaye anajua direction.
Amen.
So kuna kitu nataka unote. Success ya Waisraeli jangwani haikuwa dependent kwa Mungu. Ambia mwenzako hivyo, mwambie success ya Waisraeli kufika Canaan was not dependent on God. Mungu aliachilia hilo jambo kwa mikono yao. Tusome na wewe. Anasema hivi. See, I am sending an angel ahead of you to guard you along the way and to bring you to the place I have prepared. Pay attention to him. Listen to what he says. Do not rebel against him. He will not forgive your rebellion, since my name is in him. If you listen carefully to what he says and do all that I say, I will be an enemy to your enemies. I will oppose those who oppose you. My angel will go ahead of you and bring you into the land of the Amorites, Hittites, Perizzites, Canaanites, Hivites, and Jebusites, and I will wipe them out. Mukimusikiza malaika.
Ndio.
Kanisa hii mtarudia.
Ndio.
Sema tukisikiza malaika wa Jesus Winner.
Tukisikiza malaika wa Jesus Winner, tukichukia kile anachukia, tukipenda kile anapenda.
Tukichukia kile anachukia. Tukipenda kile anapenda. Wadada sema tukivaa kile anapenda. Rudia. Juu kuna kile anapenda. Malaika wa Mokorino anapenda kitambaa na nguo ndefu yenye inafika kwa dhongwa. Malaika wa Muislamu anapenda kakofia. Sasa ni vizuri utake kujua na wako anapenda nini. Are you together? Wa Mofea anapenda nini? Ate nini? Hiyo kila malaika nitakuonyesha, kila malaika na masharti yake. So kufika kwa wana wa Israeli sio Mungu alikuwa aamue watafika lini. Ni wao na vile watatembea na malaika. Wao na vile watatembea na ni yeye alikuwa aende mbele zao. So uliza mwenzako uhusiano wako na malaika uko aje?
Uhusiano wako na malaika uko aje?
Anakwambia aje? Eh? Anakwambia hata sijui. Juu hata hujui kama uko naye ama alienda. Ha? Twende kitabu cha Wafalme, First Kings chapter 12. 12. First Kings 12. First Kings chapter 12. No, chapter 13. 13 verse 8. Nisaidie kusoma kwa kufululiza mzee Ken.
Amen.
Sikizeni sana kwa makini.
Lakini watu wa Mungu wakamwambia, Hata kama ukinipa nusu ya milki yako, sitakwenda pamoja nawe. Sitakula wala kunywa maji mahali hapa, kwani Mwenyezi Mungu aliniamuru nisile chakula au kunywa maji, wala nisirudi kwa njia ile ile niliyoifuata kuja hapa. Basi mtu huyo akaenda zake, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli.
Endelea.
Mstari wa 11. Wakati huo palikuwa na nabii mmoja mzee huko Betheli, wanawe wakamwendea wakamweleza mambo yote aliyotenda yule mtu wa Mungu siku hiyo huko Betheli. Wakamwambia pia yale maneno yule mtu aliyowaambia mfalme Yeroboamu. Baba yao akawauliza, amefuata njia ipi? Nao wakamwonyesha njia aliyoifuata huyo mtu wa Mungu kutoka Yuda. Naye akawaambia watoto wake, nitandikieni huyu punda. Nao wakamtandikia punda, na mzee akapanda juu yake. Akamfuata yule mtu wa Mungu, wakamkuta ameketi chini ya mti wa mwaloni. Basi akamuuliza, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu kutoka Yuda? Naye akajibu, naam, mimi ndiye. Huyu mzee akamwambia, karibu nyumbani kwangu ukale chakula. Lakini yeye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia nyumbani kwako. Siwezi kula chakula wala kunywa maji mahali hapa, maana Mwenyezi Mungu aliniamuru nisile chakula au kunywa maji mahali hapa, wala nisirudi kwa njia niliyoijia. Huyo mzee wa Betheli akamwambia, mimi pia ni nabii.
Sikizeni hiyo verse 18 sana, na ukiweza kwa Bible yako mark.
Mstari wa 18.
Aha.
Huyo mzee wa Betheli akamwambia, mimi pia ni nabii kama wewe, na Mwenyezi Mungu amenena nami kwa njia ya malaika akisema, mrudishe nyumbani kwako, ale chakula na kunywa maji.
Aha.
Lakini huyo nabii mzee alikuwa anamdanganya tu. Basi mtu wa Mungu akarudi pamoja naye, akala chakula na kunywa maji kwa huyo mzee. Walipokuwa mezani, neno la Mwenyezi Mungu likamjia huyo nabii mzee, naye akamwambia kwa sauti huyo mtu wa Mungu kutoka Yuda, Mwenyezi Mungu asema hivi, wewe umeacha kutii ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wewe hukufuata amri aliyokupa Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Badala yake umerudi hapa ukala chakula na kunywa maji mahala hapa ambapo uliambiwa usile.
Okay, nataka nini, apostle kuja na pastor mwingine.
Amen.
Nataka pastor wanne au watatu na hivyo. Weka Bible chini. Kila mtu na wake. Hapo chini. Kila mtu na wake. Apostle chukua mrefu mmoja na Dan achukue mrefu mwingine. Sasa enda huko. Sasa nataka utembee, huyo mkubwa atembee nyuma yako akiwa malaika, wewe ukiwa nabii. Sawa, enda tu pale. Na nyinyi enda pale. Sikiza hadithi. Palikuwa na kijana mmoja anaitwa Letoya. Akawa amefika kiwango cha unabii. Mungu akamtuma akamwambia, nataka uende Juda, uende ukutane na mfalme anaitwa Jeroboam. Uende ulaani hiyo madhabahu ambayo anatoa kafara na ni kwa hekalu, amechafua madhabahu ya Mungu, anatoa kafara pale. Enda useme hivi na uende uweke, uende umpatie ili neno. Ulaani hiyo madhabahu na utoke. Na usirudi kwa ile, sikiza, sema maagizo.
Maagizo.
Usirudi kwa ile njia umeenda nayo.
Yes.
Usikule kitu na usikunywe kitu hapo.
Ndio.
Wewe enda na urudi na njia nyingine, don't eat and don't drink.
Yes.
Sasa kijana akaja. Nyuma yake kuna malaika mwenye amemtuma.
Ndio.
Sasa akaja akafika na akafanya mambo yote ambayo alikuwa ameambiwa afanye. Hiyo ndio ile siku mfalme alinyosha kidole, kijana ako na malaika nyuma yake. Huyu malaika akakausha mkono wa mfalme mpaka inabidi nabii kijana, inabidi mfalme aambie nabii kijana, tafadhali omba Mungu aniponye hii mkono iache kuganda.
Kijana anamwambia sawa, mkono inarudi. So si kijana alikuwa anafanya, nyuma yake kuna ule malaika alimuongelesha.
Yes.
Nataka ushike.
Amen. Amen.
Kuna ule malaika alimwambia nataka uende utoe unabii.
Yes.
So huyu malaika nyuma yake ni yeye ako na maagizo, ni yeye ako na masharti.
Amen. Yes.
Anamwambia kutoka saa hii nimekutuma kazi. Siku ingine ungekula na ukunywe, lakini leo juu niko na wewe, enda na usikule, enda na usikunywe, na usirudi kwa hiyo njia ambayo utaenda nayo.
Mm. Yes. Ndio. Yes.
Na kweli kijana alienda ameshika haya maneno. Alipofika akatoa unabii, juu ametii, malaika alifanya. Sasa kijana akaambiwa na mfalme, nataka kukulipa kwa hiyo kitu umefanya. Kijana akamwambia hapana, mimi hata unipatie ufalme siwezi chukua, juu nimekanywa. Why? Malaika wangu hataki nikule hapa. Malaika wangu hataki. Uliza mwenzako, na wewe malaika wako ni nini hataki?
Malaika wako ni nini hataki?
Eh? Ni nini hataki? Ama wengine hata hamjaijua. Wengine mnapitania na malaika kwa mavazi. Kitu kidogo tu mavazi. Wengine kukula. Ugeukia mwenzako anamwambia sana sana hapo. Unakula mpaka kwa wachawi. Unakula kila mahali mpaka kwa mitego ya maadui.
Mm.
Hausikizi malaika wako.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa kijana alipomaliza bado ako na malaika. Tuseme alikuja na njia gani? We assume alikuja na hii njia, sawa?
Ndio.
Ama enda pale ndio mkuje, watu waamini mulitoka hiyo side. Hapo. Sawa. Nabii kijana ndio huyo kuja. Sasa amekuja amemaliza. Kumaliza kutoa unabii na ishara za Mungu zimefanyika, bado ako na malaika wake.
Ndio. Yes. Ndio.
Akaamua sitarudi hivi na sitakula, akaamua kwenda.
Yes. Ndio.
Alipokuwa anaenda kule anaelekea, vijana wa nabii mzee mwenye ameanguka, amekosana na Mungu, hatumiwi. Sasa ule anatumiwa ni kijana mpya.
Ndio.
Huyu nabii mzee sababu ya wivu, kuona kwamba nimereplaciwa, akaamua kupotosha huyu juu hajui kukaa na malaika. Sasa akaambia, akauliza vijana wake, ati mnasema huyo kijana ametoka wapi? Ameenda njia gani? Piga punda haraka, nitandikie punda na unionyeshe kule ameenda.
Yes.
Sasa nabii mzee alianza utumishi kitambo, ako kwa punda na ako na malaika wake mjeuri sana. Akaamua twende. Wakati alikuja akamfikia, akaja akamwambia, mtu wa Mungu, nimesikia vile uko na Mungu sana. Akamwambia, tafadhali, juu ya vile uko na Mungu, ha? Juu ya vile
Uko na Mungu.
nimekuja nikwambie, twende kwangu tukule. Kijana akamwambia, Mungu alinikataza, aliniambia nisikule na nisirudi.
Ndio. Yes. Ndio.
Nabii mzee kwa ujanja akamwambia, hata mimi ni mtumishi kama wewe, na malaika alikuja akaniambia.
Yes. Ndio.
Kijana angemuuliza malaika mugani? Juu wangu ako hapa na ataniongelesha tena.
Ndio. Yes.
Kutoka aniambia nisikule, ataniambia nikule.
Ndio.
Kwani ametoka nyumba yangu akakuja nyuma yako kukuambia?
Yes.
Kuna siku tulikuwa tumeshikana kikundi tunataka kuleta tiles kutoka China. Sasa katika na tukaomba mpaka kila mmoja akikuja mkutano anaona tukiwa tumenunua tiles na tumeuza sana. Tukachanga pesa ikatosha. Pesa mingi sana. Milioni na. Tulipoenda kikao, kuna mtu tulikuwa tunataka kutuma sasa China aende atuletee. Akaenda akatukalisha chini akatuambia wachaneni na tiles. Saa hii kitu inaenda sana ni mabati inaitwa Dekra. Akatuchoresha tukaona profit ni kubwa zaidi. Tukamwambia bas, chukua pesa enda. Hiyo mabati tulimaliza na kupeana. Tulijaribu kuuza ikakataa. Tulikutana na nabii mzee akatupindua. Tuko na malaika wa tiles akatupatia wa Dekra. Wa tiles akachomoka, pesa yetu ikaungua. Umeanza kuelewa? Malaika ambaye alitolekea Jacob kwa Genesis 31 alimwambia kuhusu kondoo, Na mbuzi na ng'ombe.
Yes.
Hakumwambia kuhusu kuku, na hakumwambia kuhusu kwenda kuzalisha ndovu, na hakumwambia kuhusu kulima.
Hapana.
Wa Isaka alikuja akamwambia kuhusu kulima, upande na utavuna kwa kiangazi.
Ndio. Yes.
Hakumwambia uweke ng'ombe na zitakuwa nyingi. Hebu uliza mwenzako na wako.
Hapana. Na wako.
Na juu ya kutoelewa unafuataka malaika wa watu wanakuacha umehang. Unawafuata wanaenda wanakuacha umehang. Sasa nabii mzee ni mjanja.
Ndio.
Anajua aliachwa na Mungu. Anataka kijana aachwe wafanane.
Ndio.
Kuna watu walifail kwa marriage.
Yes.
Wako na malaika wa divorce.
Yes.
Anajifanya rafiki yako ndio hata wewe utoke mfanane. Mwambie wewe, mimi niko na malaika wa kukaa kwa ndoa. Hebu mwambie hapa, mwambie mimi niko na malaika wa kukaa, si wa kunitoa.
Mimi niko na malaika wa kukaa, sio kunitoa.
Peleka pepo zako na huko.
Ndio.
Mimi neno linasema nabii mzee akasema here, nasikia malaika sign writer, nasikia nikiambiwa urudi na ukule na ukunywe, kijana umefanya kazi kubwa sana.
Yes. Yes.
Kijana kuona vile ishara zinafanywa hivi na malaika wake anaga ishara za kufanya hivi, akasema basi huyu ndiye malaika. Na alikuwa alingoja kijana akiwa na njaa. Hata sisi wale watumishi Mungu anainua saa hii, inabidi tuwe waangalifu sana. Munasikia? Chungana sana na nabii mzee. Mwimbaji geukia mwimbaji mwingine mwambie chungana na nabii na mwimbaji mzee. Hatakagi kukwambia ni nini alifanya akaachwa na Mungu. Anakwambia kuja uniinamie mimi ndio baba hapa. Kuja uniinamie ndio nikusaidie upenye. Lakini anataka kukuzima. Siku ya pili atakupeleka mahali wanakunywaga. Siku ya tatu atakwambia lazima ujuane na hao wazee, toa za shimo. Siku hiyo ingine nyote mko vipofu, hakuna ule anaona, alafu wanaanza kucheka. Anasema ona nabii kijana hakutii malaika wake. Hebu soma hapo chini.
Nasema huyo mzee wa Betheli akamwambia, mimi pia ni nabii kama wewe.
Aya, akamwambia hata mimi ni nabii kama wewe, lakini hakumwambia malaika wetu ni tofauti.
Yes.
Ndio, wewe ni mtumishi kama mimi, lakini malaika wangu na wako sio the same.
Ndio.
Hatujaitwa kufanya kitu moja.
Yes.
Malaika wangu ni wangu, wako ni wako.
Yes.
Kile anakuambia sio hicho ananiambia.
Ndio.
Wewe geukia mtu hapa mwambie wewe, hata kama ni mshirika pamoja na mimi, malaika wako ni wako, na kile anakuambia sio hicho ananiambia.
Wewe hata kama ni mshirika pamoja na mimi, malaika wako ni wako, na kila nakwambia sio vile ananiambia.
Kuna mtu umeletwa hapa saa hii upitie miaka 2 ya mapito, malaika wako akikutoa pepo ya usherati.
Yes.
Sasa ukijifanya rafiki yangu na pepo ya usherati ilitolewa kitambo, si utafanya nikungojee miaka mingi?
Ndio.
Sikia hiyo maneno vile iko na mambo mingi na ushiki. Wewe unataka tushikane. Mimi nimeambiwa niende zangu, wewe unataka tukakule kwako. Malaika uko na yeye saa hii ni wa kukuchapa viboko sababu kanisa umetoka ulipiga pastor vita. So unataka tuwe marafiki saa hii, ukipigwa ninapigwa. Nikungojee mpaka siku utatubu. Ambia mwenzako fanyisha wako kazi, nifanyishe wangu.
Hapana. Fanyisha wako kazi na mfanyisha wako kazi.
Huyu nabii mzee ni mjanja.
Ndio.
Anamwambia hata mimi ni mtumishi. Amwambii nimeanguka, na amwambii malaika wako na wangu ni tofauti.
Hapana.
Alimwambia malaika wa Mungu alinitokea usiku.
Ndio.
Endelea.
Mimi pia ni nabii kama wewe, na Mwenyezi Mungu amenena nami kwa njia ya malaika akisema, mrudishe nyumbani kwako, ale chakula na kunywa maji.
Aha. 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 Aha.
Lakini huyo nabii mzee alikuwa anamdanganya tu.
Aha.
Basi mtu wa Mungu akarudi pamoja naye.
Sasa enda hata ukiwa umemhug bwana. Twende. Ushamaliza kipawa. Twende mumalize tukienda hivi.
Yes. Ndio.
Ukirudi na yeye kwako kwa kichinjio mahali uliangukia.
Ndio. Yes.
Huyu malaika hawezi enda hiyo safari. Ushaasi.
Aha.
Kijana ako peke yake.
Yes.
Hana malaika tena.
Ndio.
Ako chini ya malaika muuaji.
Yes. Aha.
Akaketishwa.
Yes.
Akapewa.
Ndio.
Akakula na akakunywa. Malaika wake ako hapa amekula madhongo. Anasema ona aka sasa. Yaani hata akatoa unabii mara mbili kwa hii taifa, unabii moja peke yake. Ameanza kwenda Nigeria. Moja tu hivi.
Ndio.
Moja, na uliona mawingu ukasema kutanyesha.
200. Yes.
Hata hujatembea na malaika wako umujue. Ujue ni nini atakagi. Ni aje mmenyamaza? Sasa hii ukikutana na wale Abigail, sasa hii ukipatana na wale waimbaji wameanguka, kitu ya kwanza watakualika kwa kuimba kwao. Kitu ya pili watakupeleka kwa kilabu. Wakwambie tumeishi kuimba hivi na tunajulikana kwa nchi. Hawatakwambia hii kilabu ndio ilifanya Mungu atuache. Are you together?
Yes.
Hawatakwambia. Mostly hata ukikutana na mtu mwenye ameshindwa na biashara, atakuonyesha formula za kushindwa. Chunga sana unatembeaga na nani?
Yes.
Wewe geukia mwenzako mwambie chunga unakaa na nani?
Chunga unakaa na nani?
Sasa umalaika kuona kijana ameenda, akaamua kurudi ofisini, panda mbinguni.
Yes. Ndio. Yes.
Si uende mbinguni. Akakaa pale akiwa amehuzunika. Soma what happened to the young man.
Basi mtu wa Mungu akarudi pamoja naye, akala chakula na kunywa maji kwa huyo mzee.
Kijana akarudi, akala na akanywa. Bado ni mtu wa Mungu, lakini mtu wa Mungu bila malaika wake.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu bila malaika wake.
Yes.
Akarudi. Akiendelea kula, endelea.
Walipokuwa mezani, neno la Mwenyezi Mungu likamjia huyo nabii mzee.
Wakiwa wanakula. Sasa yule malaika wa huyu akaongea, si Mungu. Malaika wake wa yule, sijui kama umeshika the twist. Sasa si mzee bado ako na malaika wake waliangukaga na yeye.
Ndio.
Sasa huyo malaika ni yeye anaambia nabii mzee, ambie huyu kijana, mwambie nini?
Ndio. Naye akamwambia kwa sauti huyo mtu wa Mungu kutoka Yuda, Mwenyezi Mungu asema hivi,
Ambia Mungu anasema hivi,
wewe umeacha kutii ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
wewe umeacha kutii ujumbe wa Mungu ama ujumbe wa malaika wako.
Yes.
Endelea.
Wewe hukufuata amri aliyokupa Mwenyezi Mungu.
Haukufuata hiyo amri yenye ulikuwa umepatiwa.
Badala yake umerudi hapa ukala chakula na kunywa maji mahala hapa ambapo uliambiwa usile chakula wala kunywa maji.
Badala yake umerudi hapa. Aha. Aha.
Basi mwili wako hautazikwa kwenye kaburi la babu zako.
Aha. Sikia kile malaika anasema. Juu anajua kile anaenda kumfanyia hapo mbele.
Ndio.
Ukikaa na watu wameisha utaisha. I'm telling you.
Ni kweli. Yes.
Ukikutana na mtu mwenye for example amepiga baba yake wa kiroho vita, yule malaika ako na yeye ni wa rebellion.
Yes.
Unasikia?
Ndio.
Sasa ukikaa na yeye atakufundisha rebellion. Ahithophel alikuwa mtu mwerevu sana. Ni yeye alikuwa counselor number 1 wa David. Maisha yake yote hajawahi peana wrong advice mpaka akafa. Juu alikuwa na malaika wa hekima.
Yes.
Wakati alishikana na Absalom kijana ya David, siku kijana alikuwa na asi baba yake. Hiyo ndiyo siku alienda akapeana advice, ikakataliwa, akajiua. Uliza mwenzako, na unafuatana na nani?
Na unafuatana na nani?
Ha? Ukikaa na mtu anapiga malaika wa madhabahu utaisha.
Ndio. Ndio.
Hata kama wewe ni muombaji, hata kama unatoa pesa kwa madhabahu, huyo malaika atawafieka pamoja.
Ni kweli. Ni kweli.
Sijui kama unanielewa.
Ni kweli.
Huyu malaika ni mjanja sana.
Ndio.
Huyu malaika wa nabii mzee ni mjanja, anamwambia sasa ambie ukijana, sasa muhudumie.
Yes.
Juu ashazimwa. Malaika wake hayuko hapo hata amwambie. Sasa inabidi malaika wa mwingine amwambie.
Ndio.
Akamwambia aje?
Walipomaliza kula, huyo nabii mzee akamtandikia punda huyo mtu wa Mungu, naye akaondoka.
Imagine, akamwambia sasa nishakumaliza, enda.
Yes. Alipokuwa anakwenda zake,
Ona shida ya kutembea bila malaika.
simba akakutana naye njiani,
Simba si ukuje. Simba akakutana na yeye hapo. Aha.
akamuua.
Akamuua. Why? Hakuna malaika wa kumtetea.
Ndio.
Malaika wake waliachana wakati alifanya vile hakuambiwa afanye.
Yes.
Hiyo ndio inamalizaga watumishi. Hiyo ndio si Mungu, ni nyinyi kutoelewa.
Yes. Ndio.
Mungu aliambia Musa, chunga sana kile malaika atakwambia.
Yes. Ndio.
Akikwambia stop usiende, akikwambia enda usikae.
Yeah.
Fanya vile atakwambia.
Amen. Amen.
Na kila malaika ako na maagizo yake. Wa Samson alikuwa anachukia kinyozi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Samson kunyolewa hivi kwenda vitani, akifikiri atapigana, neno linasema hakujua malaika wake ameenda. Akasema sasa nainuka kupigana na Wafilisti, akakuta hakuna, akatobolewa macho. Uliza mwenzako, na malaika wako ni nini hapendi?
Na malaika wako ni nini hapendi?
Ni nini hataki? Juu nyinyi mnasema tu mambo ya kwenda mbinguni, nawaambia kuhusu mambo ya duniani. Musa hakuwa anaambiwa mambo ya mbinguni, alikuwa anaambiwa vile mtatembea na malaika hapo duniani.
Ndio. Amen.
Maliza.
Alipokuwa anakwenda zake, simba akakutana naye njiani akamuua. Mwili wake ukawa umetupwa hapo barabarani, punda wake na huyo simba akawa amesimama kando yake.
Aha.
Watu walipopitia hapo na kuiona maiti barabarani
Aha.
na simba amesimama karibu nayo, wakaenda mpaka mjini alipokuwa amekaa yule nabii, wakawaambia watu. Nabii yule ambaye alikuwa amemkaribisha nyumbani kwake, aliposikia habari hiyo akasema, huyo ni yule yule mtu wa Mungu aliyekataa kutii neno la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemtuma simba akamshambulia na kumuua kama alivyokuwa amemwambia.
Lakini hiyo hata na Kiswahili Kizungu inasema the Lord has given him over to the lion. Yaani wale maadui mliambiwa hawatawashinda.
Yo.
Sasa hauna malaika wa kukuzuia, so umepeanwa kwa hao maadui, wakakupiga wakakumaliza.
Maadui. Yes.
Tell your neighbor, be very careful vile unakaa na malaika wako.
Be very careful vile unakaa na malaika wako.
Nimeeleweka?
Ndio.
So nabii mzee na akaendelea kungojea kijana mwingine inuke amalize. So siku hizi